وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله، يا بني لا تشرك بالله، يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbal alamin. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu na kipenzi cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukiwa katika siku yetu ya pili ya Dhulhijja, katika jalsa yetu ya pili ya Ewe Kijana Changu, tukizungumza wasia wa Sayyiduna Luqman kwa kijana chake na namna alivyotumia hikma katika kumuhusia kijana chake na kumtolea mauidha. Jalsa ya jana iliyopita tumezungumzia namna mzazi anavyofaa awe na hikma, namna mzazi anavyofaa amwezee mtoto wake, namna ambavyo ni lazima kuwe na mazungumzo kati ya wazazi na vijana, wazazi na watoto, kuwe na hiwarat, kuwe na majadiliano, kuwe na mauidha ambao utaweza mauidha kama ule kuweza kuingia katika moyo wa watoto kama hawa. Waadhi wa kwanza ambao ama wasia wa kwanza ambao Sayyiduna Luqman alimpa kijana chake, tuambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya kama hizi kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Ewe kijana changu, la tushrik billahi, usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna shirka, hakika ya hiyo shirki, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la dhulmun adhim, ni dhulma kubwa. Tupata kwamba wasia wa kwanza aliyoutoa Sayyiduna Luqman kwa kijana chake ni adamu shirki billah, ni kukosekaniwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio wasia wa kwanza na ndiyo mauidha wa kwanza aliyomtolea Luqman, Sayyiduna Luqman kijana chake. Amemtanabahisha kijana kama huyu juu ya asas ya msingi na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamuhusia kwa at-tauhid, akamuhusia kijana chake katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile anachofaa kuwa yeye kama kijana awe anaitakidi, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo kama hili la kumuonya mtoto, la kumkataza mtoto kutokamana na ashirku billah, ni jambo ambalo halipitii katika fikra ya mababa wingi, Katika asri kama hii, haipitii katika fikra ya wazazi wengi katika asri kama hizi ambazo tuko ndani yake, kwa sababu ya ghafla iliyowapata wazazi kama hawa. Baadhi yao hutia illa, wakatoa sababu kwamba sisi ni muwahiduna, sisi ni Waislamu, twampekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia, anayedai kwamba yeye ni Muislamu, mzazi anayedai kwamba yeye ni muwahid, ni mwenye kumpekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, umekuwa Muislamu zaidi alivyokuwa Sayyiduna Luqman? Wampwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya namna alivyokuwa akimpwekesha Sayyiduna Luqman? Walikuwa waumini Sayyiduna Luqman na kijana chake, lakini bado kulikuwa na dharura ya kumuhusia, ya kumuonya, ya kumtahadharisha kutokamana na ashirku billah, kwa sababu ndiyo msingi mkubwa katika maisha ya mwanadamu, katika ibada ya mwanadamu kwa Mola wake. Ni jambo ambalo manabii wote waliwahusia vijana vyao, waliwahusia jamaa zao. Usiseme ewe mzazi, ewe baba, ewe mama, isikupitie katika fikra yako yakatoka maneno kwamba madrasa yatosheleza, wameenda kusoma dini yao kule tosha. La, wewe una masulia khasa katika jambo kama hili. Ni lazima, ni dharura kwako wewe kama mzazi uweze kukaa na watoto wako kila baada ya muda, uwaelezee, uwazungumzie kuhusiana na maudhui kama haya ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujikinga na kujiepusha kutokamana na kumshirikisha Allah Tabaraka wa Ta'ala. Uwazungumzie hatari ya shirki, uwazungumzie shirki ni nini, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sampuli zake, sura zinazokuja shirki ndani yake. Usiseme kwamba shirki ni jambo ambalo ni maaluma, jambo lajulikaniwa. La, hakika ya shirki ni majhula kwa watu wengi, ni kitu ambacho hakijulikani hakika yake kwa watu wengi, wakiwemo watoto, kwa kuwa hawajapata mtu ambaye atawaonyesha, atawanasihi, atawaezea kuhusiana na ashirku billah. Wajulishe, watanabahishe mambo kama ya sihri, watanabahishe sampuli zote za shirki, wasaili za kufikia ashirku billah. Wajulishe adhama, utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye ndiyo muumba aliyeumba mambo yote, yeye ndiye anastahiki kuabudiwa. Wajulishe kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajulishe kwamba yeye peke yake ndiyo astahiki kuabudiwa. Wajulishe dharura ya kupondoa ibada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, dharura ya kumwendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi sirri wal alan, kisiri wajue kumwendea Mwenyezi Mungu, kidhahiri wajue kumwendea Mwenyezi Mungu. Watakapofundishwa tabia kama hii, tarbia kama hii, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuendewa, ndiye mwenye kuelekewa peke yake, wataepukana kutokamana na ashirku billah. Waombee ahli zako, waombee vijana zako Mwenyezi Mungu Subhanahu, vijana vyako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi kutokamana na kumshirikisha Mwenyezi Mungu na shari zinazopatikaniwa katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna yoyote ambaye ni maasum kati yetu. Mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa ikiinua mikono, walikuwa wakiinua mikono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muangalie Sayyiduna Ibrahim, asema kama Qur'ani inavyotuambia, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ni Sayyiduna Ibrahim, watoto wake ni kina nani? Ni mfano wa Sayyiduna Ismail, lakini bado aomba dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aepushwe kutokamana na kuabudu masanamu, kutokamana na shirki. Vipi hali zetu sisi? Twafikia martaba ya manabii? Wacha manabii, twafikia martaba ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama? Tuna baraa kutokamana na shirki? La, ni lazima tujipinde, tuzungumze, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwatahadharishe watoto wetu kutokamana na kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipokuwa yuwamtolea usia Sayyiduna Luqman kumwambia mtoto wake, alitumia hikma kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakumwambia la tushrik billah akakoma hapo, la, alijalia ile shirk ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaitia illa, akaitia doa ili ionekane ni kwa nini hatumshirikishi Mwenyezi Mungu. Inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulma kubwa. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amewatanabahisha masahaba zake kutokamana na dhulma kama hii pale ilipoteremka aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin, wale ambao wameamini na hawakudangamaniza imani yao kwa dhulma. Masahaba kusikia aya kama hii walishtuka, ya Rasulullah, nani ambaye hataweza kuidhulumu nafsi yake? Tumeamini naam, lakini kuidhulumu nafsi zetu ni kitu ambacho ni kizito. Bwana Mtume akawaambia masahaba zake, laisa dhalika, sio kuidhulumu kwa hali hizo, kuidhulumu kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ashirk. Je, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia, alam tasma'u qawla Luqman libni, hamukusikia neno la Luqman kwa mtoto wake, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Hadithi kama hii ni muttafaqun alayhi, kwamba utakapomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa umetenda dhulma kubwa. Angalia hii ta'lil. Ta'lil ni mabda ya tarbia ambayo ni kubwa sana, mabda kubwa sana. Wazazi wengi, walezi wengi wanasahau mabda kama hii ya ta'lil, kuitia kitu illa unapomwezea mtu jambo ama ajenda. Sio kuamrisha na kukataza peke yake, la, ajenda ni mambo matatu, ni at-ta'lil, al-bayan na al-idah. Ni kuitia kitu ta'lil chenye makosa, kuibainisha jambo kama lile na kuliweka wazi. Hii ndiyo twaweza tukaiita ni al-lubbu, ndiyo al-lubbu, ndiyo lubbu at-tarbiya as-salimia, ama lubbu tarbiya as-salima, ndiyo tarbia iliyosalimika. Ni lazima yapatikaniwe haya mambo matatu: yapatikaniwe at-ta'lim, kutia kitu illa, ipatikaniwe albayanu, kubainishwa kwa kitu jambo kama lile, na ipatikaniwe al-idhah, kuweka wazi kitu kama lile. Sio kukataza na kuamrisha peke yake. Wataka kukataza kitu, onyesha illa yake, kwa nini imekatazwa. Onyesha albayan, bainisha jambo kama lile. Al-idhah, weka wazi jambo kama lile. Ajue mtoto nimekatazwa kwa nini. Ajue mtoto kama huyu ambaye yuaedhewa nimeamrishwa kwa nini. Mzazi Ama yule mwenye kumlezi hastahiki kuwa ni mtu wa kufanya inadi, kufanya fedheha, kumfedhehi mtu anayefanya makosa, ama kumfedhehi na kumfanyia inadi mtu ambaye hafuati maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jua na kutanabahi ni juu yako wewe, ewe mzazi, uingiwe na himma kwa jambo kama hili, uingiwe na himma katika zama ambazo unapomuamrisha na kumkataza mtoto wako uweze kutoa ila ya jambo kama lile, na lisipatikaniwe jambo kama hili la kutolea ila jambo ambalo limekatazwa, kulifanyia bayan, kulifanyia idhah, isipokuwa kuwe na hudu, kuwe na lutfi, kuwe na raha, kuwe na rahma ndani yake, kupatikaniwe sifa zote mzuri ambazo zitaweza kuuteka moyo kama yule. Iwe katika kuitolea illa jambo kama lile kupatikaniwe al-iqna, kanaa, imtosheleze mtoto kama yule illa kama ile. Na lawa atakuuliza mtoto kama yule ziada, akuulize swali, wastahiki wewe kama mzazi uweze kumjibu, uweze kujadiliana naye, kufanya naye hiwar. Utakapofanya jambo kama hili, wamtolea illa, wamkosoa kwa rahma, kwa lutfi, akikuuliza uweze kumjibu ziada, basi utauteka na utauathiri moyo kama ule, na atakuwa mtoto kama huyu ni tulizo la jicho lako. Tuangalie, je, namna alivyozungumza na kijana chake Sayyiduna Luqman na asas misingi aliyoichukua Sayyiduna Luqman katika kumwelekea yule anayotafutwa ambaye ni mtoto wake. Ahamia ya mambo kama haya yamepatikaniwa tofauti, mambo tofauti tofauti. La kwanza ni kupatikaniwa ama kutafuta, mzazi atafute habari, atafute education, atafute ilmu ya lazima katika kumwelekea mtoto kama yule, atafute experience ya kumwelekea mtoto kama yule. Hikma ambayo twaitafuta katika kuwazungumzia watoto wetu haipatikaniwi biduni ilmin, haipatikaniwi kukosekaniwa ilmu, haipatikaniwi biduni tajriba. Ikiwa umekosa vitu hivi viwili, hikma huwezi ukaipata. Ni lazima uwe na ilmu, ni lazima uwe na tajriba. Jiulize wewe kama mzazi, umefanya nini katika kufata ama kupata mambo kama haya? Je, hal qara'ta wa tafaqahta? Umesoma ukaweza kuelewa mambo? Je, umeuliza ukapata kujua? Umefanya mazoezi ukaweza kujijaribisha nafsi yako? Ujue al-amru ilaik, jambo liko kwako wewe. Ujue kama alivyosema Mwenyezi Mungu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchunga, mwenye kuchunga ni mchungaji, na kila mmoja wenu atakuwa ni mwenye kuulizwa kuhusiana na kile anachokichunga. Fanya mambo haya yote kwa sababu ya watoto wako, kwa sababu watoto ndiyo rasilimali yako, ndiyo rasilimali yako. Jambo la pili ni arifqu walutf, ni kupatikania upole na lutfi na kuwanasihi watoto wako ala mfiradi, mmoja mmoja, usiwaeke kwa pamoja ukawatolea ila waliofanya.
Ikiwa ni jambo am la wahusu wote, fa ahlan wa sahlan. Lakini ikiwa ni jambo ameteleza mtoto mmoja, muweke kando, mueleze, mtolee illa, mtolee mawaidha kama yale mtoto mmoja yule peke yake, ili asione kwamba amefedheheshwa mbele ya ndugu zake, mbele ya watoto wenzake. Epukana ndugu yangu mzazi katika kutoa illa kwa mtoto wako kukapatikaniwa atajrih, kukapatikaniwa kutia jeraha katika mtoto kama yule. Utakapotia jeraha ndani ya mtoto kama yule, utamkosa katika kumwedhea na kumpa nasaha mtoto kama yule. Jambo la tatu ni kujenga jusuru tawasul, bridges za connection, namna mnavyo connect wewe na mtoto wako. Yapatikaniwa vipi bridges kama hizi? Zapatikaniwa bilqurbi almakani, kuwa na ukaribu na mtoto kama yule, na kuchagua alfaz ambayo ni munasib, kuchagua matamshi ambayo yananasibiana. Uwe na mapenzi na mtoto kama yule, kama namna alivyochagua matamshi yanayonasibiana na hali kama ile. Sayyidina Luqman akamuita mtoto wake ya bunayya, ewe kijana changu. Ukiwa waona ni zito jambo kama hili, waona ni zito, huwezi, kila unapomtafuta mtoto wako kwa njia hii na hii humpati, tafuta wasaili ambazo ni mzuri za stahiki kwa mtoto wako. Lenga usimjeruhi mtoto kama yule, lenga upole ndani yake, rahma ndani yake, hata kama ni kucheza na mtoto kama yule, ni kumkaribisha, kushirikiana naye katika furaha anayokuwa nayo, mpaka mioyo yenu yawe na kurba ya hali ya juu, nafsi zenu ziwe na ukaribiano hali ya juu. Itakapopatikaniwa hali kama hii, mioyo yakiwa yaelekea mahala pamoja, yameshikana, mioyo kama ile itakuwa yakubaliana mauidha ndani ama kati ya mioyo kama haya. Jaribu mzazi, baba, mama, umekaa na mtoto wako, wampapasa kichwa chake, umemshika bega lake, wamuita ya bunayya, ewe mtoto wangu, ewe kijana changu. Angalia marhala kama haya, umekaa naye chini kwa upole, umemshika kichwa, umemshika bega lake, wazungumza naye kwa upole, namna gani atakavyokuwa mtoto kama huyu. La nne ni kuchagua maudhu ambayo ni munasib. Utakapotaka kumwedhea mtoto wako, uchukue maudhu ambayo yananisibiana. Jambo analolifanya mzungumzie kwa uzuri, aendelee kulifanya. Jambo analolikataa analolifanya ambalo sio zuri, mkanye kwa uzuri, awache kulifanya. Utangulize lenye hamu zaidi, muhimu zaidi, polepole likishuka mpaka lile ambalo daraja yake ya umuhimu limeshuka, kwa sababu zakhtalifiana mambo kutoka kwa kijana huyu mpaka kwa kijana yule. Iwe jambo la tano, mawaidha kwa mtoto wako, kumwedhea mtoto wako kupatikaniwe mawaidha ambayo ni shamilatan kulla jawanibi, ni lenye kukusanya kila jawanibi, kila pande, pande zote. Mawaidha kama yale iwe ni yenye kukusanya maisha yake ya duniani, maisha yake ya kesho akhira, iye kukusanya akida yake, ibada yake, tabia yake, kama ilivyokuja katika wasia wa Sayyiduna Luqman. Alihusia Sayyiduna Luqman, akaangalia akili, akaihutubia akili, ya bunayya, akaichukua akili kama ile, akazidi kuiteka akili kama ile Kwa kuitolea illa lile jambo ambalo anamuhusia. Haina budi mimi na wewe tuweze kujipinda katika kumuhusia mtoto wetu kwa hali mzuri, na wasia wa kwanza ambao tunataka tumuhusie kila baada ya muda ni adamu shirki billah, ni kutomshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu inna shirka la dhulmun adhim, shirki kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dhulma kubwa. Mpaka hapa tutakomea, ikiwa tumepata ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na juhudi za walimu zetu, na ikiwa tumekosea ni taksiri ya ilmu zetu na amal kutoka kwa sheitan na hali ya wanafunzi. Wassalamu alaikum wal afwa minkum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuwahusia watoto wetu wasia alizowahusia Sayyiduna Luqman. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.